A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa nyingine aliyotujalia ya kuweza tukumbushane yaliyokuwa ya kheri ya Rabbi. Tujalie wenye kusikiliza na kufuata na kufanya yaliyo ya sawa na kuacha yaliyokuwa mabaya. Leo ndugu wapenzi, mada yetu baada ya faridha zetu. Tunajua kuwa Uislamu una faridha zake, umesimama kwenye nguzo zake. Nguzo tano, ambayo ya kwanza ni shahada. Shahada kwa sisi tumezaliwa kwenye Uislamu, hatupigi tena shahada. Lakini kwa atakayeingia kwenye Uislamu lazima apigishwe shahada. Nguzo ya pili sala, ya tatu saum, halafu kuna zaka, halafu kuna haj kwa mwenye uwezo, na sadaka kwa yule ambaye kutoa zaka kwa yule mwenye mali ambayo imefika kiwango hicho. Lakini tunazungumzia baada ya kutimiza hizo faridha. Mwanadamu kaelezwa ni zipi faridha zake azitimize kwa siku, ziko za mwaka na ziko nyingine mara moja kwa mwaka, ni kama saumu, ni kama haji kwa mwenye uwezo, ni kama zaka kwa mwenye kutimiziwa kiwango cha kutoa zaka. Lakini kuna faridha ambazo ni za kila siku mara tano, na ambayo ni sala. Sala za faridha mimi nitazungumzia, na faridha nyingine sizungumzii masunna. Sunna ni nyongeza, anaitaka ziada lazima anafanya kazi ziada. Hawezi kuwa wewe ufanye kazi tu hivi ulipe mshahara halafu hujafanya overtime, huwezi kulipwa ile overtime. Anayelipwa overtime ni yule aliyefanya overtime masaa mangapi. Kwa hivyo sunna zote ni nyongeza. Lakini hizi faridha tumeelezwa na vipi zote zina shuruti zake ili zikubaliwe. Huwezi ukazifanya upendavyo wewe au apendavyo mtu yoyote, au kwa wakati unaotaka wewe, au kwa mtizamo wako mwenyewe. Lakini tukitazama faridha zote zimefungamana na tauhid. Tauhid ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukiswali unampwekesha Allah, unaswali kwa ajili ya Allah, unaswali na mbele ya Allah. Ukifunga unafunga kwa ajili ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ufungi kwa sababu tu watu wanafunga na wewe ya Allah ya Allah. Ukienda haji huendi picnic, huendi kutembea, kuna mambo yake kule. Na zaka kama imekulazim pia kuna shuruti zake. Huwezi kutoa unavyotaka wewe zaka, kuna kiwango, kuna shuruti, kuna mambo yote. Kwa hivyo zote zimefungamana na tauhid ya kumpwekesha Allah, unafanya kwa ajili ni amri Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa, zitimie kwa malengo yake na shuruti zake. Tumpwekeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala na ubaki kwenye usawa, ufanye usawa, ufanye moyo msafi, ufanye sio kujionyesha. Huswali kwa ajili usifiwe, haufungi kwa ajili usifiwe. La, ibadati zetu hazitaki sifa, maana we unafanya unataraji malipo ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio wale wanaokuona ukifanya. Na nyingine zinaweza kuporomoka zikaanguka, ikawa ni riaa ukifanya kwa kuonyesha. Uweko uchamungu wa kweli. Uchamungu pia tukitaka tufahamu ni kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khauf min aljalil, hofu yake ya kumwogopa Allah si hofu ya kutisha wala ya kuadhibiwa, lakini ni kupata mapenzi na yale unayoyafanya yakakubaliwa. Tunasema nguzo kubwa ni sala, amududdin, nguzo kubwa ni sala. We Muislamu ikiwa huswali ushakuwa kafiri. Swala, Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala ndio inaotuondoshea machafu na tabia chafu na mambo machafu. Swala ndio inayotupa umakini wa nafsi na umakini wa akili.
Sala ndio inayotufungulia kheri nyingi sana. Sala ni ibada ambayo anafundishwa mtoto wa miaka 7, hangojea afike 10 wala 15. Kwa muda wa miaka 3 unamfundisha, anasikia kilma sala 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 mpaka anakizoea, anapenda. Akifika miaka 10 anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, ukipiga kidogo kidogo hivi sio ya kuumiza. Sala ni nguzo ambayo utaulizwa ukifika kaburini mwanzo. Ikielekea sala yako ikakubalika, basi na amali zako zitakuwa nzuri, maana huku duniani ulisali vizuri, ulisali kwa kufikiria jaza yako kwa Allah, ikakuzuia machafu. Sio ile wewe unasali baada ya sala utafanya nini? Hii ndio vipi tuziangalie ibada zetu baada ya faridha ya sala, baada ya nguzo kubwa ya sala, wapi unakwenda? Nini unasema? Nini unatazama? Nini unavaa? Nini unakula? Kazi gani unafanya? Mapato yako ni mapato ya halali wala haramu kwa ajili tu uishi uwe tajiri? Sala ina Qur'ani ndani yake, ina utulivu, ina ukweli. Maana utulivu ni ile khushu. Bila ya khushu sala yako itakuwa imejaa wasiwasi ndani tu, mafikra mengi kuliko hayo unayoyasema. Na wewe pale umesimama unamzungumzisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unamsemesha Allah na huku una fikra zako za kidunia, sala yako puf imekwenda. Sala zetu zina ukweli, maana nasema humswali mtu wala huswali kuonyesha. Allah anajua unasali wala unacheza wala unaonyesha. Sala inakuwa makbul kwa usafi, usafi wa nafsi, usafi wa akili, usafi wa nguo, usafi wa mazingira. Huwezi kuswali wewe unanuka jasho, unanuka sijui nini. Nenda ubadili nguo, vae nguo safi. Unakwenda meeting kazini, una wewe umejitolea kweli kweli, leo unakwenda kuswali uko tu ovyo ovyo hivi. Ano. Usafi wa nguo, usafi wa moyo, usafi wa akili. Sala ina dua ndani yake. Qur'ani unayosoma ambayo huwezi kuiacha ni Suratul Fatiha fi kila sala. Kwenye Suratul Fatiha kuna dua tunaomba baada ya kumhimidi na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu tunamuomba atuongoze. Kwa hivyo sala baada yake pia tunaomba, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msimalize mkatoa salamu mkakimbia mabio, mwenda wapi? Lakini ukishatoa salamu kaa pale uombe dua. Tuna mengi tunayataka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuna mengi tumekosa, tuna dhiki nyingi za dunia, za watoto, za waume, za wake, za nani, kazini. Tuna mengi tunahitajia dunia na kesho akhera. Kwa hivyo sala ina dua mwisho pia, usiinuke ukapurukuka huyo au ukaangalia kisimu chako. Mna dua inakuelekeza kuzuri sala ukiishika vizuri, inafungua baraka, inaleta kheri nyingi sana. Nyumba inaosaliwa inakuwa na baraka, na nyumba isokuwa haisalii, iliyokuwa haisalii wamejaa nini? Mashetani tu basi. Na kwa nini huna time ya kusali? Mimi sielewi mtu anakosa time ya kuswali, kwani sala ya faridha moja ya rakaa 4 mimi nakwambia inakuchukulia madakika mangapi? Dakika 10, ikiwa utakuwa umesali kwa khushu na umekaa kitako pale mwisho unaomba dua, basi dakika 10, lakini haichukui rakaa 4. Zile sunna nasema nyongeza zikuchukulia time, ma mushkila. Kwa hivyo inakuelekeza kuzuri, kwa sababu wewe umemakinika pale na Allah anakumakinisha kwenye maisha yako. Ndio maana aliposema Allah, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, itakuondoshia machafu, mabaya, fikra mbaya, dhana mbaya, na itakusafisha wewe nafsi yako, sio mwili, hauogeshwi, lakini nafsi inakuwa na nuru, akili inakuwa na nuru. Hata unapofanya mambo yako na yakuta yote mambo yanakwenda sawa. Leo swala ya alfajiri hukusali, wewe unataraji siku yako iwe vipi? Na labda ni siku yako ya mwisho ya Rabbi. Ya pili, sasa ndio hapo kwanza tufikirie, nimeshasali, nimeshatimiza faridha yangu, lakini baada ya hiyo faridha ni nini? Maana hata mwanamume anayekwenda msikitini, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukimwona mtu aelekea masjid, ujue anayo imani.
Asingeliingia kule kama hana imani. Anakwenda kufanya nini? Haendi disco, haendi bar, haendi sokoni, ameingia masjid. Anayo imani, anaswali, anayo imani, lakini imani yake kipimo chake ni pale akitoka msikitini. Na mimi mwanamke na wewe mwenzangu mwanamke unayenisikiliza, tushatawadha, adhana imeadhiniwa, tumeitikia adhana, tumeomba dua, tumekwenda kuswali, lakini yote ile hisabu yake itakuja ukimaliza kuswali. Unakwenda wapi? Unafikiria nini? Unasema nini? Au haijahusu? Wewe unaswali alafu unakwenda kwenye ngoma ya haramu. Wewe unaswali alafu unavaa uchi unatoka. Wewe umeswali ukimaliza unajiremba, unajifukiza, unajipamba mahina mpaka juu, abaya shafaf, sijui balatu, wallahi alazim. Unatoka. Sasa wewe uliswali kufanya nini? Haukuswali mamangu. Umeinama ukiinuka, ile ni exercise, umefanya gym pale juu ya ule mswala. Mwenyezi Mungu atusamehe na atuhidi ya Rabbi. Ya pili, saumu. Saumu inakuja mwaka mara moja ambayo iliyofaridhiwa ya Ramadhani. Saumu za sunna ziko nyingi mwaka mzima. Unataka ziada fanya, funga. Lakini hii ya faridha ambayo tunaizungumzia iliyokuwa ya lazima, kishindo tu Ramadhani yakuja, Ramadhani inakuja, Ramadhani inakuja, kwani jambazi anakuja au mwizi anakuja? La. Ramadhani ni kheri na baraka nyingi na kutolewa motoni na kusamehewa. Ni mwezi mtukufu kweli kweli, mwezi ulioteremshwa Qur'ani ambao ndio nuru yetu, ndio maisha yetu. Kwa hivyo umefunga Ramadhani mpenzi, ukaifunga kwa khushu zote na mambo yote na kuvaa vizuri na kuacha machafu yote mpaka fikra mbaya ziliondoka, lakini jawabu yake utaipata ikimalizika Ramadhani, ile siku ya kwanza al-Eid. Maana kuna Eid, kuna furaha. Utafurahi vipi? Umepewa Eid, haukuileta wewe wala haukuipanga wewe. Mwenyezi Mungu mwenyewe katuwekea. Baada ya kufunga Ramadhani kuna Eid, Eid al-Fitr. Vipi wewe ile Eid yako utaisherehekea? Wanawake kwa mavazi ya aina gani? Kwa kutoka kwenda wapi na wapi? Kwa kuamkia wanaume kina nani na nani na vipi kuamkia? Au kwa sababu Eid tulifunga maana tulikuwa tumefungwa jela? Sio jela, Ramadhani sio jela. Sasa ngoja tufarague, ngoja tukomeshe. Unamkomesha nani? Unajikomesha nafsi yako. Ramadhani yako yote imeanguka ndani ya shimo. Allah hana haja ya kuwa ulikaa tu na kiu na njaa, hata kama ulimaliza masahafu 20. Lakini sasa siku ya awal yom ya Shawwal, wewe unafanya mambo yote mabaya uliyokatazwa, maana ulikasirika kule, umefungiwa milango hiyo, ukaambiwa funga funga kila kitu. Lazima ujue ile awal yom Shawwal utafanya nini, na sio pia kujizuia tu ile Shawwali siku 3 za Eid au siku 4, halafu mimi nafunga 6 nijizuie, mimi nijizuie Shawwali nzima nisifanye mabaya, lakini ikimalizika Shawwal tena yalla yalla, sheitani ashakushika mkono na wewe ushakwenda, hujui tena kama kulikuwa na Ramadhani niliifunga, wala kulikuwa na qiyamul layl nikizisali, wala nikienda tarawih, wala Qur'ani nilimaliza mara ngapi. Yote umeyasahau, unaparamia dunia, dunia ghurur. Kwa hivyo kufunga, tumefunga Ramadhani nyingi, lakini zimetufunza. Ilikuwa ni madrasa tuliyoingia tukatoka na shahada yetu nzuri. Hali tumebakia, sio tubakie kama Ramadhani twafunga, sijasema hivyo, wala hakuna tarawih tena wala ni, lakini mwendo wetu uwe mwendo uliokuwa wa sawa, kama tulivyojipinda siku 30, basi iwe ni dars tumepata na shahada yetu tumeipata, na huku tunaendelea na maisha anayoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala, yanayomridhi yeye, sio mimi na wewe. Ucha Mungu umo ndani ya siyam, Qur'ani imo ndani ya siyam, ukweli umo ndani ya siyam, maana wewe ndio unajua kama umefunga. Tunaweza kuwa tuko nyumba moja, mume na mke wanalala kitanda kimoja, lakini kumbe mmoja wao hafungi mwenzangu, lakini mwenzake hajui, maana hajamuona akinywa chai, hajamuona kila mchana, lakini kumbe hafungi.
Sasa ina ukweli kuwa wewe ndio unayejua na Allah ndiye anayejua. Usidanganye watu. Ina usafi, maana umeacha machafu yote ya halali uliopewa ruksa, pia kwa wakati wake, sio wakati unaotaka wewe. Mume na mke ni halali bainhum, lakini sio mchana wa Ramadhani. Magharibi mkishafungua kinywa, basi pale halali alaikum mpaka muda maalum pia, sio tena mpaka huko mbele huko alfajiri, no. Kwa hivyo ina hofu saumu, unaogopa isiharibike saumu yako. Anayekutukana unamwambia mimi nimefunga, anayekufanyia mabaya mimi nimefunga, haumjibu mtu japo unalo jawabu. Anayekudhulumu unamtizama hivi hivi, anayekufanyia jambo unamtizama hivi hivi, unamwambia mimi nimefunga, sitaki haribu saumu yangu. Maana ukitukana saumu yako imekwenda, ukigombana saumu yako imekwenda, ukisema uongo, je, maana yote haya mambo yamekatazwa kwenye Uislamu. Kwa hivyo usije ukaivunja saumu yako, unakuwa na hofu. Mapato yake ni makubwa siyam, maanake Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ibada za mja wangu zote ni zake, lakini saumu ni yangu na mimi nailipa. Kwani yale mengine atulipa nani? Lakini kwa sababu saumu ina siri kubwa, ile kuwa we umefunga kweli, umetimiza na masharti ya siyam, kwa hivyo jaza yake ikawa ni pepo. Siri kubwa baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ndiye unaijua umefunga au hukufunga, na wewe ndiye unaijua shuruti za siamu ulizitimiza wala la. Na halafu baada ya Ramadhani tuendelee na kheri, na maanake bado tuko hai, tunatakikana tufanye mengi, ibada ziendelee. Huwezi kusema Ramadhani nkwisha basi khalas, mpaka itufikie mauti, na mauti inshallah yatukute sisi kwenye mambo yanayomridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio mwisho mwema, Mwenyezi Mungu atatujalia ya Rabbi. Kwa hivyo faridha ya siyam nini baada yake? Haj na zaka hizi kwa walohusika. Ikiwa mimi sina uwezo kimali na kiafya, haji haijanilazimu. Siwezi kwenda kukopa benki mimi kwa sababu niende nikahiji. Haiwezekani. Ikiwa mtu yuko Muislamu mwenye imani na yeye ashahija, nataka kukupeleka, okay. Lakini wewe hauendi kupita ukiomba pesa, nipeni pesa mimi nitakwenda haji, la, haijakulazimu bado, labda itakuja time. We hauna afya lakini tieni kitandani munipeleke. Ulikuwa na afya yako na hukushughulika kwenda haji. Hili jukumu juu ya kichwa chako leo. Leo naumwa ndio watu wakutia kitandani wakuzungusha. Ulikuwa na afya, ulikuwa na pesa, unakwenda mbio huku na huku kama farasi. Leo umeumwa ndio sasa unataka kuhangaisha watu, hata kama ni watoto wako, hata kama ni ndugu zako. La. Haji kwa mwenye uwezo wa kiafya na kimali, asipokwenda basi hiyo ni dhambi, maana imekulazimu, man istata. Na zaka nayo pia kwa yule mwenye mali ambayo imefika kiwango cha kutolewa zaka. Na zaka iko kwenye mali, iko kwenye dhahabu, iko kwenye nguo, iko kwenye wanyama, iko kwenye majumba. Zaka tuulize, tutafute ilmu. Mimi nina kitu fulani kimefunga mwaka, natoa ngapi? Usijibabaishe kila siku kawa wewe haujui. La, kila kitu kiko wazi. Uliza, wenye kuulizwa wako na wenye kukujibu wako. Usende kesho yale mali yako akakubana koo huko kwa sababu ulifanya ubakhili. Watakikana utoe 1000 rial zaka yako, lakini ukatoa 200, 300, 500. Kisha ukaona lo, 500 zote nimezitoa, kumbe wewe watakikana utoe 1000. Hatuwezi kufanya shortcut kwenye mambo kama haya. Aliyekupa ni Allah, kwa hivyo anajua amekupa nini, na alokuamrisha kutoa pia ni Allah. Uislamu unatuhimiza kutoa, ikiwa si zaka, lakini sadaka. Sadaka ni ya kila mmoja. Sadaka ni sunna ya zaka. Sasa zaka ni faridha, lakini sadaka ni wewe mwenyewe ujisafishe, usafishe mali yako, utake kheri, ikuepushe na mambo mengi machafu, ikuepushe na moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema. Kwa hivyo baada ya kutoa zaka utakuwa vipi, na wakati wa kutoa ile zaka utakuwa vipi? Na kwenda haji, kabla ya kwenda tafuta ilmu, sio jisukume tu uende. Kwani wewe enda wapi? Kuna kutaka kwenda kokote huendi tu. Mimi nastaajabu watu wanakuambia mimi nimekwenda haji lakini sijui nifanye nini. Wewe ukitaka kwenda dukani Unajua unachokwenda kukinunua. Tukienda duka la ration supermarket, tunaandika kijilisti, mimi nitaka hichi na hichi na hichi, ukifika unanunua. Ukienda duka la nguo unajua unataka nguo gani. We mwanamke hauingii duka la wanaume ukanunua suruali na shati, wala mwanamume haingii duka la wanawake akanunua kitambara au kanzu. Kwa hivyo ikiwa ya dunia tunayajua nini tunataka, leo vipi ya akhira ya ilmu ya dini tukajifanya hamnazo, hayawan? La, haivi. Kabla hujenda alhaj, taka kujua ilmu ya alhaj, kufanywa nini, shuruti zake nini, mambo gani yanaharibu hija yangu. Sio umekwenda umerudi, mimi ilikuwa vile, ilikuwa hivi, ilikuwa hukuuliza. Uliza. Ilmu ndo kitu muhimu kwenye dini yetu. Uliza alafu uende, na ukirudi usikae tu siku 40. Mimi nimerudi haji lakini shamaliza siku 40, kwa hivyo naweza kwenda kwenye ngoma. Hiyo dhihaka sasa jamani. Kwani 40 wewe umezaa? Na siku hizi hata wazazi hawakai tena 40 mwenzangu, wakikaa hiyo wiki mambo makubwa. Sasa wewe ukae 40, ati huendi ngoma, ati hufanyi hivi, utavaa mahijabu makubwa makubwa, lakini zikisha siku 40 kila kitu potelea mbali, tupa tu. La, haiwi hivyo, sio hivyo maisha. Tusiichezee dini yetu, ndio maisha yetu ya leo na kesho. Kwa hivyo zote hizo faridha tunaweza kuzifanya, lakini nini baada ya kuzifanya? Maana umezifanya una ucha Mungu, lakini je, ucha Mungu utabaki kwa kila ukiishi, kwa kila siku ambao uko duniani ucha Mungu wako utabaki? Maana kama kwenye aya ya Siyam Mwenyezi Mungu anatuliza, anatuambia la'allakum tattaqun, takwa izidi, takwa iendelee, isimalizike na Ramadhani imekwenda, itakuja tena Ramadhani, lakini sisi tutakuwepo. Utakuwa na afya tena ya kufunga. Ramadhani zimekuja nyingi na sisi wenyewe tumefunga nyingi, Mwenyezi Mungu azipokee. Lakini ile unayoiwahi sema labda hii Ramadhani yangu ya mwisho. Kwa hivyo nje ya hizo faridha ndio kwenye maneno, ndio kwenye stori na kujulikana uchamungu wetu. Sio pale unafanya, ukifanya umefanya, unayo imani. Kuna wengi hawaswali wala hawajali, wanaona kero tu. Kuna wengi hawafungi kama hivyo, wengi hawaendi, hawatoi zaka, hawaendi alhaj na imewalazimu. Lakini wewe usiwe katika wale, wewe fanya na uzihifadhi ibada zako nyumbani, kazini, sokoni, ukiwa na watu au ukiwa peke yako, ukiwa safarini au ukiwa mjini kwako. Lazima sharia zibakie na hishma na uchamungu ubakie kokote unakokwenda, maana ni uchamungu sisi ndio tutakaohesabiwa nao tukienda kwa Allah, sio kabila, sio rangi, sio saizi, sio cheo cha duniani. Vyeo tutaviacha hapa hapa. Wafalme wamekufa mkwenda wao tu, matajiri waliokufa wamekwenda wao tu, walivyoviacha vishamalizwa vingine. Ibada kubwa anayopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wema. Tufanye wema kwa nafsi zetu na za wenzetu, tuwe na tabia njema sisi wenyewe ili tupendeze na tupendekeze kwa watu. Tabia njema amesifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana khuluq nzuri na wengi walimfuata kwa tabia yake, japo wale wakimpinga Makuraishi makafiri, lakini walikubali kuwa ana tabia njema, ana ukweli, ana wema kwa watu, ana mapenzi, na japo hawataki kumsikiliza, lakini wanaujua ukweli wake. Alafu tuwe wa kweli. Ukiwa mkweli, Mwenyezi Mungu anasema kun ma'as sadiqin, kuweni na wale wenye kusema ukweli. Uongo ni maradhi makubwa sana. Uongo ni ufunguo wa shetani. Ukianza kusema uongo mmoja, utasema uongo, uongo, uongo mpaka utakufa, utaitwa muongo. Adhkar ni njia nyingine ya kutusaidia kuzihifadhi ibada zetu. Adhkar ni adhkar za kila aina. Kuna adhkari sabah wal masa, za asubuhi na jioni. Kuna adhkari saa yote mwenyewe unaweza kumdhukuru Mwenyezi Mungu, ukisema la ilaha illallah, ukisema astaghfirullah, subhanallah. Adhkari ukiwa unapika unafanya, ikiwa una drive unafanya, ikiwa umekaa unafanya. Hazitaki udhu, hazitaki kuelekea kibla, hazitaki time maalum. We kila wakati mdhukuru Mwenyezi Mungu, ufanye istighfar kwa wingi, uone nafsi itasafika na ibada zako utazihifadhi.
Ni njia moja itakayolainisha nafsi yako binadamu na kufanya uzichunge ibada zako baada ya kuzifanya, uzitilie kwenye kufuli, uzihifadhi zisije zikaenda habaan manthura. Sadaka inakulinda, nasema labda hatujafika kiwango cha kutoa zaka, lakini sadaka, hata kile chakula unachokula ukamtilia mtu kidogo akala, aliyekuja kukuomba, aliyekuwa hajakuja kukuomba, unamtafuta wewe, unajua huyu muhtaji, unamsaidia. Hiyo ni sadaka. Sadaka inakufanyia mambo mengi, inakutibu maradhi, inakuondoshea balaa, inakuondoshea hasad, inakulinda na moto. Kwa hivyo sadaka inakulinda na mengi na kukuletea baraka nyingi maishani mwako, na Allah kukupa zaidi na zaidi kila ukitoa. Wewe kitoe kimoja utapewa 10. Unaona mambo haya. Utajiri wa dunia ni uchamungu, ndugu yangu mpenzi, sio pesa wala watoto wala chochote ulicho nacho. Utajiri ni kuwa mcha Mungu wa kweli, sio mcha Mungu kwa wakati maalumu, kwa siku maalumu, kwa mahali maalumu, la. Ucha Mungu uwekee nafasi katika masaa yako. Sio tu mimi mcha Mungu saa kuswali, mimi mcha Mungu siku za kufunga, mimi mcha Mungu nikienda haji, mimi mcha Mungu. Ucha Mungu ni kila dakika unayoishi. Ucha Mungu ni kufanya yale ulioamrishwa na Allah na kuyaacha yale aliyokukataza, na yale aliyokufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale aliyokukataza. Huo ndio ucha Mungu. Ucha Mungu hauna rangi, hauna sura. Ucha Mungu una ladha kuliko asali, ni utamu, ni mtamu sana. Ukiwa wewe unamfikiria Allah saa yote, basi anakufikiria zaidi unavyomfikiria. Ukimtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata amri zake, basi unakuwa kipenzi chake. Auliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu, hawaogopi, hawahuzuniki, hawana maradhi, hawana depression. Leo watu wote wana depression. Allahu akbar. Depression si maradhi yetu Waislamu, depression ya hao makafiri. Wewe kwa nini upate depression na Allah ashakwambia la khawfun alaihim wala hum yahzanun, waja wake, wapenzi wake. Tuingie kwenye kikundi cha wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hautahuzunika ila kwa yale uliyokosa kuyafanya mazuri. Hautopata depression, utapata asakina wa tumanina, ndio utakayoipata. Kuna watu wamezoea kula asali wanaona tamu, lakini kuna wengine wamezuiwa kula asali kwa sababu labda inawadhuru wenye diabetes sijui, lakini hawajazuiwa kuwa wacha Mungu. Wanasema ucha Mungu ni mtamu kuliko asali. Basi wewe hujakatazwa kuwa mcha Mungu, lakini umekatazwa labda kula sukari, kula asali, lakini ucha Mungu ni wa kila mmoja. Tuogope tusiwe watumwa wa Iblisi wala watumwa wa dunia, maana sisi already ni watumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Abd, mimi wewe, sote ni abd wa Mwenyezi Mungu, sio watumwa wa watu wala watumwa wa Ibilisi wala watumwa wa dunia. Usiwe na uradi wako wa WhatsApp, Facebook, Twitter, sijui nini, ukawa ndio uradi wako masaa yote unayapoteza huko, la. Lakini uradi wako uwe ni kumdhukuru Allah na kufanya istighfar kwa wingi na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili mambo yetu mengi yafunguke kwa sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Salatu ala nabi, salati Ibrahimia, tusisahau ndugu wapenzi. Kila ukikaa ukishtuka, wewe msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema mwenyewe, wengi wengi watakaokuwa na mimi kesho ni wale waliokuwa wananisalia sana duniani. Na tukimsalia sala zetu zinapelekwa. Usingoje Ijumaa mpaka Ijumaa ndio ukafanya uradi wako wa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Labda hautafika Ijumaa ijayo je? Kwa hivyo jiulize leo utafanya mema gani ili kitabu kijaye upande mzuri, na ujiepushe na mabaya mangapi. Swala zako zisiharibike, siamu yako isiharibike, wema wako uliofanya usiharibike. Maana tunafanya mengi mazuri, watu wanajenga misikiti, nyumba zao zinabomoka. Subhanallah, nani alikwambia ana haja ya msikiti? Wanajenga madaris za Qur'ani, lakini wao wenyewe Qur'ani hawaisomi, wao wenyewe wanafanya huku mengine mabaya. Haitakikani hivyo, la, timiza kwanza yako wewe. Utamsaidia nani leo? Jiulize, ili Allah akuzidishie neema. Tafuta mtu umsaidie japo kitu kidogo.
Ukizichunga ibadati zako ndugu mpenzi, utakuwa huna hofu, nasema huogopi kukosa, wewe maskini lakini hujali, huna madeni. Madeni ni kujitia dhiki, na madeni tunajitilia wenyewe. Kwani benki ilikuita kukwambia njoo ukope? La. Tunajua kule kuna riba, na riba ni vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kingine. Tunakubali hatukubali, kasema mwenye ndani ya Qur'an, anayekula riba anafanya harb na mimi, vita. Na sote tunaogopa vita, tukisikia nchi zina vita tuogopa. Leo sisi kusudi tunajipeleka benki kwa sababu mimi nataka jenga, nataka nunua hichi, nataka fanya hivi, nataka kusafiri, nataka fanya biashara. Usifanye biashara kwa kuanzia haramu. Benki haikukuita. Madeni tunajitia sisi wenyewe. Umekwenda umechukua mkopo, sasa maisha yanaanza kuwa dhiki. Kila mwenye kula riba anajidanganya, hana raha. Hauwezi kupata raha wewe kitu alichokikataza Mwenyezi Mungu umekishikilia unakifanya. Nipate kufurahi, utafurahi nini? Hufurahi leo wala kesho. Nafsi itabaki hai, itakuwa haina dhambi. Inayo dhambi na lakini utakuwa mwepesi wa kutubu. Utazikimbia dhambi. Toba itakuwa nyepesi kwako, mema kuyafanya itakuwa mepesi. Hata hizo ibadati zako zote kama sala, ikiadhini tu wewe utakimbilia kuswali. Lakini tukijitia kwenye mambo mengine ya dunia au tukafanya ibadati zetu alafu tukafanya mengine, basi daima wewe utakuwa mwenye kuchelewa kuswali. Unasali, mimi nitakidhi, wacha nitoke mwanzo nenda madukani, ndio shopping, ndio harusini, nikirudi nitasali. La, haitakikani. Kila kitu ndugu mpenzi kwa wakati wake Mwenyezi Mungu aloweka. Kwa hivyo na sisi tufanye ibada zetu kwa wakati wake na kwa uzuri wake na kwa shuruti zake, ili tupate ile first grade. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.